Naam, kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya kutoka hapa Tabata jijini Dar es Salaam. Leo shughuli kubwa inafanyika Terminal 3, majengo mapya ama uwanja ule unazinduliwa hii leo na Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa ajili ya matumizi yake rasmi. Uwanja ambao ni majengo ambayo yana muonekano mzuri sana. Shughuli hiyo itafanyika leo kama ambavyo nimekuambia. Hivi sasa tunazungumzia mchango wa wazazi katika kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalum. Taasisi ya Chadron Hope Foundation ndio inafanya shughuli hiyo. Ninaye hapa mgeni El Kitali, yeye ni mwanzilishi wa Chadron Hope Foundation na ndio mwenyekiti wa taasisi hiyo. Tutaangazia shughuli hizi wanazifanya vipi na kwa nini ameamua kujikita katika mambo haya. Karibu sana.
Asante.
Habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Kumekucha?
Kumekucha kabisa.
Ndiyo.
Tunamshukuru Mungu.
Leo tunazindua majengo mapya lakini ya uwanja wetu wa Terminal 3 pale.
Kwa kweli nafurahi sana, maendeleo yanaendelea ni mazuri.
Ulishapita pale ukaona?
Nimeshapita na nadhani nitautumia labda kesho.
Umeonaje lakini pale?
Pamependeza sana.
Pamependeza?
Sana sana sana.
Sawa.
Ni kazi kubwa.
Ni kazi kubwa imefanyika.
Sana.
Sasa wewe umeamua kujikita kwenye mambo haya ya kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalum.
Ndio.
Yaani kwa nini umeamua kujikita humu?
Mimi niliamua kujikita huko kwa sababu mimi nina mtoto mwenye mahitaji maalum. Anaitwa Chadron. Ndio maana taasisi yetu inaitwa Chadron's Hope Foundation. Mtoto wangu ana mahitaji maalum ambayo ni ya tofauti kidogo. Kwa sababu yeye ulemavu wa ukuaji huwezi ukauona saa nyingine. Ni wale watoto ambao wanachelewa kukua. Na hiyo inatokana na hitilafu katika ubongo au katika nervous system au anazaliwa tu hivyo. Kwa hiyo mtoto mwingine akiwa anakaa, unaweza kukuta yule mwingine hakai, anachelewa kukaa, anachelewa kutembea, na pia anakuwa na changamoto kama kuwasiliana. Yaani tunavyoongea hivi wao hawawezi kuongea kama mimi na wewe tunavyoongea. Kwa hiyo nilipitia changamoto za kujua jinsi ya kumsaidia mwanangu na ndivyo nilivyoamua kuanzisha taasisi hii.
Kwa hiyo kumbe kilichokusukuma wewe kuanzisha ni kutokana na kuona kabisa kwamba haya mahitaji yamekugusa moja kwa moja.
Yamenigusa moja kwa moja. Na nilipoanza kufanya hii kazi nilikutana na mazito mengi katika jamii. Kwa hiyo ndio yakanipa nguvu, kwa sababu unaanza ukiwa unasema nitafanya, lakini kuna kitu unakutana nacho kinakugusa zaidi na kusema hili nitalibeba mpaka siku yangu ya mwisho ya duniani.
Labda sasa katika kushughulika na shughuli hizo ni mambo gani ambayo unapitia hivi sasa?
Kwa mimi kama mimi ilikuwa shida kupata kujua jinsi ya kumsaidia mtoto wangu. Lakini nilipoenda kwa wenzangu wenye watoto kama hao, jamii imewatenga, inawapa majina ya ajabu kama umembemenda mtoto, umemloga mtoto. Na katika kuloga kuna mambo mengi sana, wanasema labda sijui ni ndondocha, ni mzukule. Kwa sasa kwa kuanzia tu hapo mzazi anaanza kuwa na uoga wa kuanza kumtoa mtoto wake nje. Matokeo yake mtoto anabaki ndani, anafichwa. Na kuna wengine wanaume wanawakimbia.
Wanakimbia watoto.
Wanawakimbia watoto kwa sababu ya zile changamoto. Yaani sio changamoto, anaamini kwamba mtoto amemloga, mama amemloga mtoto, kwenu wachawi, ndio maana umepata huyo mtoto. Kwa baba anakimbia. Unamkuta mama huyu hana bahati kama sisi wengine ambao Mungu alitujalia tukapata kazi, tunaweza tukaweka hata dada wa ndani akatusaidia mtoto, tukaenda kazini. Yuko mwenyewe. Baba haupo. Anahangaika kumpatia yule mtoto mahitaji mwenyewe. Na hawa watoto wana mahitaji mengi, wanahitaji kwenda hospitalini karibu, wangu alikuwa anaenda mara 3 kwa wiki.
Kwa wiki, yeah.
Na anaona madaktari karibu 5.
Du.
Huyu mama anawezaje?
Kwa siku moja?
Hapana. Yaani madaktari wanaomwangalia yeye, kwa sababu unakuta kuna wengine wanakuwa wanazaliwa na matatizo ya moyo, wengine wana kwa kesi yangu kila mtu ana kesi tofauti. Lakini wa kwangu yeye ana matatizo ya thyroid. Thyroid kwa namuona endocrinologist, sijui kwa Kiswahili kiutaalamu anaitwaje. Alafu pia anamuona daktari wa macho, anamuona daktari wa kukua ambaye sasa amebobea hapo. Kwa hiyo wanakuwa na madaktari wengi. Sasa imagine gharama zote zile. Huyu mama ambaye mwanaume amemkimbia anaishije?
Kwa hiyo sasa nikazidi kuguswa kwamba lazima nifanye kitu tubadilike, kwa sababu hawa watoto sio kwamba tuliomba tuwe nao. Huwa na msemo mmoja, ningekuwa ninaenda kuchagua mtoto kama nanunua kitu dukani, ningechagua the best, ningechagua kile kizuri zaidi. Lakini Mungu ndo aliyenichagulia na amenichagulia kizuri kuliko wewe unachokiona.
Mungu ndo maajabu yake.
Leo hii nisingekutana na wewe. Kwa hiyo kuna baraka nyingi kupitia watoto. Kwa hiyo ndio maana nakazana kujenga mazingira bora ya watoto hawa.
Sawa sawa. Kwa hiyo sasa hivi kutokana na historia yako na changamoto ambazo umeziona, umeamua kuanzisha taasisi yako mwenyewe kwa ajili ya kufanya nini sasa?
Hii taasisi sijaanzisha mimi mwenyewe, tuko wengi. Kwa hiyo ni group la watu, lakini mimi ndo niliyetoa wazo kwa sababu kutokana na nilopitia. Lakini katika hii taasisi lengo letu kubwa ni kuboresha zile huduma kuwafikia wazazi na kujenga yale mazingira bora. Na mimi kama mimi naangalia kwamba jamii inatakiwa kuelewa changamoto tunazozipitia. Kwa hiyo ndio maana tukasema lazima tuanzishe hii taasisi ili tuweze kuungana pamoja kujenga yale mazingira ambayo kwa kweli yatawezesha watoto hawa.
Sasa hiyo taasisi inafanya kazi gani? Inatoa elimu? Inasaidiaje inawasaidia hao wazazi ambao wenye hali kama ambayo ya kwako uliokuwa nayo? Kazi zake inafanyaje?
Hilo swali ni zuri sana kwa sababu taasisi ilikuwa ina maono makubwa. Cha kwanza kabisa tulitamani tuongeze nguvu katika kutengeneza zile huduma, yani mtu, kwa sababu kuna kuleta watoto kwenye mazoezi. Hivyo vituo viko vichache. Kwa hiyo kama mtu unaishi mbali, unaanza safari saa 11 kumpeleka mtoto. Ukumbuke huyu mtoto hatafuni. Kwa hiyo mama lazima amke asubuhi aandae chakula cha huyo mtoto ili ukifika kule uweze kumpa chakula, uweze ukamnunulia mtoto chakula cha barabarani hakipondwi. Unaona? Kwa hiyo sasa tukataka tuanze kujenga zile huduma ziwepo katika maeneo karibu ya wazazi.
Sawa, sawa.
Sawa? Lakini pia na kuwawezesha wale watoto wakija kuwa wakubwa wawe na mchango katika jamii. Hawa watoto ukiwajenga wanaweza kuwa na mchango katika jamii. Tumeona kwenye mataifa mengine wanakuwa maakta, wanakuwa advocate pia, wanatetea hizi haki za watoto wenzao, wengine ni wanamuziki. Hawa hawa hutaamini ninachokuambia.
Hutaamini,
Hutaamini, lakini inawezekana. Lakini sasa kwa jinsi ambavyo bado ni taasisi changa, kwa hiyo tumeenda maono yetu yako mafupi kwa sasa hivi kwenye malengo mafupi. Cha kwanza ni kumfikia mzazi, kwa sababu mzazi akiwa na ndoto kubwa kwa mtoto wake, yule mtoto atafikia pale anapotakiwa kufika. Kwa hiyo kama tarehe 20 Julai tulifanya semina ya wazazi, tuliitangaza, wakaja wazazi 53. Tulikaa pamoja tukaweka malengo kwa ajili ya watoto wetu. Na kukaa kuna wataalamu mbalimbali wakawaambia ukitaka kufikia hiki, fanya hiki. Unaona? Kwa hiyo sasa cha ajabu kwenye hiyo semina walikuja wanawake. Wanaume hatukuwaona. Wanaume walikuwa wachache, walikuwa watatu. Sijui watatu wanne katika 53. Wanaume wako wapi?
Na hao waliokuja ni wale walioachia watoto au?
Sasa wale waliokuja wengi walikuwa wana partners nadhani, lakini waliona tu labda hili ni swala la mama.
Sawa sawa.
Unaona, Watu washirikiane, lakini pia na hizi kuna wengine
Watu washirikiane. Labda ilitokana na hiyo semina yenyewe mlitangaza kwa ajili ya kina mama.
Hapana, hakuna mahali tuliposema, tulisema semina ya wazazi na walezi wenye watoto wa ukuaji.
Na katika hao watu waliokuja 53 walikuwa mlibaini kwamba wako wenyewe tu wametelekezwa na waume zao ama?
Hatukubaini kwamba walitelekezwa, wengine labda wana familia, lakini sisi hatukutaka kuingilia kwa sababu lengo letu lilikuwa ni kuwajenga, aliyefika ndio hiyo. Lakini tulivyomaliza tukakaa kwenye kikao tukajiuliza, imekuwaje wanawake wamekuwa wengi kuliko wanaume? Kulikuwa kuna wanaume wengine tuliwaomba waje waongee na media zilizokuwepo pale, wakaongea. Na kuna mmoja ambaye nampenda sana kumtaja na jina lake ni Mzee Yusufu, na mtoto wake anaitwa Shabani. Amekuwa pale, ni mtu ambaye yuko katika changamoto za maisha.
Na elimu yake sio kubwa, yani sijawahi kujua kama ana elimu kubwa sana. Lakini amekuwa karibu na mwanaye. Huwa anamtumia sana mfano katika sehemu nyingi. Yani amekuwa na mwanaye mpaka akaweza kutembea, mtoto wake ana utindio wa ubongo. Kwa hiyo ni changamoto nyingi.
Kwa ulemavu mnaoangalia ni wa aina gani sasa?
Sasa ulemavu wa ukuaji ndio huo unaokuambia unatokana na itilafu ya ubongo au nervous system. Kwa hiyo sasa kuna aina nyingi. Kwa mfano naweza kukutajia majina. Kuna Down syndrome ambao sasa hivi Baraza la Kiswahili wamekubali tutumie kwa muda trisomy 21 wakiwa wanalitafakari kutafuta neno zuri la Kiswahili. Usonji, autism. Kuna mtindio wa ubongo, cerebral palsy, na mengine mengi ambayo siyajui kwa sababu mimi sio mtaalamu sana katika haya mambo, lakini naweza kusema ni wale ambao wote wana changamoto kwamba akiwa anakuwa anachelewa kukaa, anachelewa kutembea, anachelewa kuongea. Kwa hiyo ili kuongea, wewe mtoto wako una bahati akiamka tu anaanza kuongea akifika ule muda wake wa kuongea. Sisi wengine inabidi tuende pale tunakazana ba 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 mpaka afanikiwe. Kwa hiyo ndio huo ulemavu wa aina hiyo.
Na kwa wale ambao labda wanaachia tu akuwe hivyo hivyo, inakuwa shida gani inatokea baadaye?
Sasa hawa watoto usipowafanyia mazoezi kuna uwezekano wasitembee baadhi. Kwa hiyo unaweza ukadhani kwamba mtoto wako hatembei, kumbe hukujaribu kufanya hizo wanaziita juhudi, intervention programs. Sijui kwa Kiswahili nitaiweka vipi, lakini ni vyale mazoezi ya awali ya kumsaidia. Ndio maana yani kumpeleka kwa mtu anaitwa mazoezi wa viungo, physiotherapist, occupation therapist. Kuna jinsi unaweza kuwasaidia kwa ukiwapeleka kwa madaktari, na pia kuna wengine unakuta wana tatizo ambalo wanatakiwa wanywe dawa ili wasaidie ubongo kukua. Sasa kama daktari hakuliona akiwa mdogo, akifika miaka 7 anakuambia hatuwezi kufanya chochote.
Umechelewa.
Umechelewa. Kwa hiyo sasa tunajaribu kufunga ile gap isitokee. Mzazi ajue kabisa kwamba mtoto akiwa na changamoto hizi ampeleke kwa madaktari waangalie vile vitu vyote vinavyotakiwa kutokana na changamoto alionayo. Maana hiyo ulemavu wa ukuaji ni mpana. Kwa hiyo kuna vitu vingi.
Umekuwa kwenye jamii na hali hiyo na uzoefu ambao umesemea kwa sababu ni hali ambayo umeipata wewe. Jamii inachukuliaje watu wenye hali kama wenye watoto wa namna hiyo?
Ni changamoto kubwa sana. Kama nilivyokuelezea awali. Kuna baadhi wanauelewa, lakini kuna wengi hawana uelewa. Jamii inasema kwamba sisi tumefanya watoto mandondocha, tumewabemenda. Lina uzito sana hilo, na ndo kubwa linalosemwa sana.
Kwamba umembemenda mtoto.
Umembemenda mtoto, tumemfanya mzukule, umelogwa, umelaaniwa, yani maneno yote Yanakuja kwako, lakini hakuna kitu kama hiko.
yanakuja kwako.
Hakuna kitu kama hiko. Nataka niwaambie jamii, ni Mungu tu aliamua kwa sababu niwe na mtoto kama huyo. Na tafadhali tusiwafanyie hivyo watoto. Tusiwafanyie kitu kama hiki kabisa. Juzi nilikutana na mtoto nikiwa huko mitaani, mwenye mtoto kama wangu ambaye ni mzurulaji, nadhani ni mtoto wa mtaani, sidhani kama ana malezi. Nilimkuta amechapwa sana, kaumia na alama. Niliumia sana kwa sababu najua changamoto anazozipitia. Inakuwaje wewe unayemwona mtoto kama huyo unampiga mpaka anatoka alama? Kwa hiyo mimi jamii bado naona kuna changamoto sana, na meseji kubwa yangu kwa jamii, unajua watu wanapokuja kwako wanakuambia tukusaidie vipi, mara nyingi unadhani utusaidie kwa fedha. Hapana. Cha kwanza nisaidie kwa kubadilika. Badilika wewe. Simama katika haki. Ukisimama katika haki utamjenga mwanangu. Utakapomwona ana shida hutamtenga. Utampenda. Kuwa na mtu mwenye huruma. Wahurumie hawa wazazi wenye mzigo mzito, usiwaite majina ya ajabu. Kwa hiyo katika jamii bado tuna changamoto na tunategemea kupitia vyombo kama leo hii mlivyotuita Azam. Tunashukuru sana, tunaamini tutawafikia.
Sawa. Labda kwa dakika chache zilizobakia, na ukiwa ndo mwenyekiti wa taasisi hiyo ya
Children's Hope.
Children Hope Foundation. Nini ambacho ungeweza kuambia wadau mbalimbali ambao wanakusikiliza hivi sasa? Kuna watu ambao wanapenda watoto zaidi.
Kuna mashirika ambayo yanapenda kusikia mtoto ambaye mtu anayeshughulikia watoto.
Meseji yangu kwa wadau wote ni kwamba tuendelee kushirikiana pamoja ili tujenge haya mazingira. Najua kuna changamoto nyingi sana na ni shida kuzitekeleza, lakini wote tuamini kwamba inawezekana na itawezekana tu kama tutaweza kushirikiana tukiwa na lengo moja, kunufaisha watoto, sio sisi. Usifanye jambo kujinufaisha wewe mwenyewe, fanya jambo kunufaisha hawa watoto ukiwa una nia ya hawa watoto tu. Kwa hiyo ni matumaini yangu tutashirikiana.
Asante sana Elia Kitali kwa kushirikiana nami asubuhi. Shughuli kubwa unayo ya kutoa ule uelewa ama ile attitude ya watu kichwani.
Asante sana. Asante sana.
Kwamba mtoto akiwa katika hali fulani sijui kabemendwa sijui
Asante sana. Tutafika tu.
Pamekuwa na hizo fikra sana.
Tutafika tu, hatuna wasiwasi, tutafika. Kila kitu tunaanza polepole.
Taratibu tu, watu wataelewa tu.
Wataelewa kabisa.
Wataelewa tu.
Kabisa kabisa.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana kwa kushirikiana nami, na hakika ujumbe huu umetufikia na mimi umenifikia na wengine walikuwa wanatufuatilia umewafikia. Nakushukuru sana wewe mtazamaji kwa kuwa nami, lakini bado tunaendelea, mambo ni mengi sana siku ya leo. Tunapumzika na kisha tutarejea tena.